Nimshukuru Mungu kwa sababu ametupatia hii nafasi tufike hapa nyumbani ili tuwe na ibada maalum, ibada ya kwanza katika mwaka huu mpya wa 2024. Na kwenu ninyi nyote, wacha nirudie tena niseme Happy New Year. Turudie tena, Happy New Year. Asanteni sana. Nataka niwashukuru sana kwa sababu jana niliongea na gavana wenu hapa na viongozi hawa, mjumbe wenu, nikawaambia kuna mahali inaitwa Sugutek na ningependa tuende kanisa pale, kwa sababu nyinyi watu wa hapa, hata ingawaje ni mahali padogo, ni kama pale Bethlehemu pia, si ndio? So mimi nimefurahi sana hata ingawaje nimekuja kwa ghafla. Kotamwoe chi eng yo kole koikechech kotemwou kolo siketetage akepanganage, lakini kongeng'alal amut ak gavana alechi mi yun yumbo kolonget yun, siochop kanisa eng yundok sinyekesa. Ko amwoe kongoi mising amu kaotachech eng koroni, ak ameche arupta amwa ale kongoi mising eng sautikwok chebo kila. Kongoi mising eng kurayat nekiokono. Biikab koroni kong'etegei nitoni bo Sugutek ni ng'enyi no bitono bitonin Ziwaini Eldoret nitoni kibo North tugul otinye eunek chekololong, alechina kongoi mising amu kingokono kurayat kotesyigei nebo Jehova ko kiatou ko amining kitoko kijanaiyat kole, lakini amu eunek chelolong chotinye ak kurayang'wang netinyei neboto kaberuretab Jehova ko marani koma president nebo Kenya. Alechina kongoi mising. Oiso angaketyi amwa ale kongoi mising. Mami natese nesire yoto. Alechina kongoi mising ako amu kikitou pamoja ako kiochomwo aek mjumbe nebo koroni ko kosom netai. Ngele mi chito age nesome kochol neu in chebongut eng yo niki kansela nekinyo eng yu betusiek alak kisom uni safari 10. Kouno in Chelilim eng yu kisom akine kitawa retire mang'et in. Ko kiochomwo aek mjumbe nebo koroni koboto noto akine kakiletabkei notinye alen in ara kikokonyito bichu ii kokono ng'ulek ii ko lazima akilchigei akine sikong'et in simoliloncho olecho in ole ang chichi kikikochi kaberuret ko kilya ko maitita ko ni okere akilchinigei emet. Ongen ole mi kora chekikochi nafas nebo uongozi kwop kokuyet eng yo kobal chebo wimet kolya komatokonakta. Oiso ko in ko kingochomwo eiba chichi makine. Oiso ongen ole ongen tuguk che kiayai kaisa president nebo Kenya ngu ongen kasit nekiyochin kot kirach emet olin ipkotuiyo ongen ole kasit kibelelit. So ko Jehova nekiyai kasina ak sautik chekikokono ak baraka nekikokono nebo kurayang'wong netai. Alechini Jehova kongoi ak alechok akwek kongoi. Arais kakibwa rani yu anan katang'ololi Kiswahili korok anan nee? Kang'alal Kiswahili amu ingen ile Kotepsikemwa chebo gaa kidogo baadaye. So mimi nataka niwashukuru sana mkiwa wananchi wa hapa, mkiwa hapa ndio nilikuwa mjumbe, na kupitia kwa baraka zenu ya kura zenu na maombi yenu nikapata nafasi hii ya kuwa kiongozi katika sehemu hii na pia kuwa kiongozi katika taifa letu ambayo tunapenda, taifa ya Kenya. Na nimekuja hapa tuombe tukianza mwaka huu wa 2024, hii mwaka ya 2024 ikiwa ni ile mwaka ambayo tulikubaliana Kenya itasonga mbele. Najua kuna maneno mengi mumenieleza, nimesikia kwa makini maneno ya shule hapo Ng'eny. Mnataka niliwaambia nitawapatia basi nitatumana. Kuna barabara mumeongea hapa, kuna mambo ya maji mumeongea hapa, kuna maneno ya stima mumeongea hapa, na mambo yale mengine yote mazuri ya maendeleo. Mimi nawashukuru sana kwa sababu mnafikiria sana vile sehemu hii yenu itaenda mbele kupitia kwa miradi na mipango ya maendeleo. Na hivyo ndivyo tunataka Kenya mzima. Tunataka kila sehemu ya Kenya tupange mambo ya maendeleo, maneno ya mabarabara zetu, mambo ya maji, maneno ya stima, mambo ya matibabu, masomo ya watoto wetu, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Na ndio mimi nataka niwaulize nyinyi nyote katika mwaka huu, ili kusongesha Kenya mbele, itabidi sisi wote tuungane, tushirikiane na tufanye kazi kwa pamoja. Nataka niwaulize wale wote ambao tunashirikiana na wao ya kwamba ili Kenya ibadilike, ili Kenya ipige hatua ya kwenda mbele, itabidi sote tunaofanya kazi pamoja, viongozi wote, viongozi wa serikali, viongozi wa mahakama, viongozi wa bunge na vile vitengo zingine zote, sote tushirikiane tukilenga vile Kenya itasonga mbele. Kenya hii haiwezi kusonga mbele kama tutakuwa tunapigana miereka ya mashindano, miereka ya kukwaruzana, na vile tutadunisha sehemu zingine, ama tutapingana, ama tutasimamisha, ama tutasambaratisha mipango ya huyu ama mipango ya yule ama mipango ya kitengo hii. Kenya haiwezi kwenda mbele hivyo. Itaenda mbele kama tutaelewana, tutashirikiana, tutafanya kazi pamoja ndio tuweze kupeleka taifa letu la Kenya. So mi nawauliza ninyi nyote na nawauliza viongozi wote wa taifa letu la Kenya, kwa sababu ya muhimu ni vile tutabadilisha Kenya. Na mimi nataka niwaeleze Jumapili hii ya kwanza kwamba maendeleo ya Kenya, transformation ya nchi yetu ya Kenya imechelewa. Wale walianza na sisi, nchi ya Singapore, nchi ya Malaysia, nchi ya Korea, wako mbele sana kutuliko. Hii yetu ya Kenya imechelewa, na hatuna muda tena ya kupoteza kuchelewesha hata zaidi. Lazima sasa tuamue kabisa vile Kenya hii itabadilika. Na mimi niko tayari. Hii Kenya, kwa mapenzi ya Mungu na kwa bidii yetu sisi zote, hii Kenya itabidi tuibadilishe wakati huu. The transformation of Kenya has been delayed for many years because we have been unable to make the decisions that will change Kenya for the better. We cannot, we do not have the luxury of time.
We do not have the luxury to delay. We do not have the luxury to sabotage. Good people, we must stand together. All leaders, those in the judiciary, those in the executive, those in the legislature, those in independent institutions, we must rally together so that the delayed transformation of Kenya, we can all fast track it. Two very important things for our nation. We have millions of young people, educated, talented, hardworking, creative, innovative, but today they don't have an opportunity. They don't have an opportunity to work. Many of them have limited opportunities to work. Many have limited opportunities to do business. It must concern all of us as leaders in all the arms of government how millions of young people in our country can get jobs. We can create for them opportunity to work. We can create opportunity for them to do business. It must be our concern. It must make us think about it so that we can work together. It must concern us that there are people in Kenya who today still sleep hungry because our food production is limited. Our food production is not sufficient, and we cannot depend on imports. Today, we are importing 500 billion shillings of food into Kenya. It is draining our foreign exchange. It is denying us opportunities for our young people to work. And it is causing our foreign exchange, especially between the dollar and our shilling, to go up. We must be concerned. And therefore, I must ask all leaders, we must sort out unemployment in Kenya. We must sort out food security in Kenya. And we must make it possible for every citizen to go to hospital without selling their property and get treatment, even for chronic diseases like cancer. And therefore, we must work together. Ndio mimi nachukua nafasi hii Jumapili ya kwanza kuwauliza viongozi wote, tuache mashindano ambayo inatuharibia wakati wa kutengeneza Kenya. Tuache mabishano. Tuache yale mambo ambayo yanaweza kutuharibia muda. Hakuna mashindano kati ya mahakama, executive na legislature. We have only one mission: kufanyia kazi Wakenya na kubadilisha taifa letu iwe ni taifa ambayo sote tutajivunia na taifa ambayo haiwachi Wakenya wengine nyuma. Sote tuwe tunaendea pamoja. So nawauliza ninyi nyote, tuko sehemu hii, nitakuwa hapa Uasin Gishu hii wiki hii, nitaenda sehemu ingine, nitakuwa karibu karibu hapa, ndio tuweze kupanga yale mambo ambayo yako hapa. Maneno ya kilimo ni maneno ya muhimu sana, na kilimo ndio itatuhakikishia ya kwamba tutapata chakula katika taifa letu la Kenya bila ya kuagiza chakula kutoka nje. Tujue ya kwamba ile msaada tunapatia wakulima, na mimi niliwaahidi wakati nilikuwa hapa ya kwamba hii maneno ya mbolea nitaishughulikia. Mbolea sasa ni shilingi 2,500, na vile mumeuliza, kufikia mwisho wa mwezi huu mbolea ya kutosha itakuwa katika store zetu zote katika taifa la Kenya. Nyinyi wakulima mjipange, tutahakikisha kwamba kuna mbolea ya kutosha, na tumebadilisha, hatutalete mbolea ile ambayo haitawapatia mapato ya kutosha. Tumesema tunalete sasa mbolea ambayo inatoshana, kama ni wewe ni mkulima wa mahindi, kama ni wa kahawa, Kama ni wa chai, kama ni wa ngano, tutakupatia mbolea ambayo inalingana na ile kilimo unafanya. Tumekubaliana vile vile na hawa magavana wetu ya kwamba mbolea ikifika huko kwa cereals watusaidie kupeleka karibu na wananchi. Na mimi nataka nishukuru wakulima ama county governments ambao wameshirikiana na sisi kuhakikisha kwamba kazi hiyo inafanyika. Ya pili, kwa mambo ya kilimo, pia wakulima wengi bado wanapata matatizo katika kugharamia mambo ya kilimo. Shirika letu la AFC tumekubaliana ya kwamba mambo itakuwa sasa, kwa sababu tumepata nafuu kidogo, tutabadilisha budget kidogo ndio tuongeze pesa at least bilioni ingine 2 ama 3 kusaidia wakulima waweze kununua mbolea kupitia shirika la AFC. So wale mnakopanga pesa, wale mnakopa pesa kwa AFC, tutaongeza pesa huko ndio ipatikane pesa ya wakulima wetu kupata nafasi ya kuzalisha chakula. Chakula ipatikane kwa wingi ndio tuweze kuondoa aibu ya njaa na tupunguze pesa nyingi tunazotumia kuagiza chakula kutoka nje. Mumesikia nimesema tunatumia bilioni 500 kila mwaka kuagiza chakula kutoka wakulima wengine wa nchi zingine, na hapa nyumbani tunaweza kuzalisha hiyo chakula. Ya tatu, pia nimefurahi mumeongea juu ya mambo ya maji. Tumeweka mpango kamili kwa sababu asilimia 85 ya Kenya ni sehemu kame na sehemu arid and semi-arid. Na tusipotega maji, tusipo harvest maji, tusipokuwa na mabwawa, hiyo sehemu 85% ya Kenya kilimo haiwezi kuendelea, na hatuwezi kulisha Wakenya kwa asilimia 15 peke yake. We have to invest in water storage, we have to invest in water harvesting so that we can expand our agriculture towards irrigation. And that is the reason why we have a big program on dams, both for drinking, for livestock, and also for irrigation ya kuzalisha chakula. Tunahitaji pesa nyingi katika sekta hiyo. Tunahitaji karibu bilioni 100 ya mambo ya dams katika taifa letu la Kenya. Tayari nimeongea na shirika ya World Bank, tuko na mpango ambayo tunatengeneza na wao ili tuhakikishe kwamba Kenya isipate shida ya mambo ya chakula. The biggest danger we face as a nation is the danger of not being able to feed ourselves. It is the biggest shame that can befall us. And because 85% of Kenya is arid and semi-arid, it's an imperative that we must harvest water, we must store water, we must have dams, we must have ponds, and that is why we have a conversation with the World Bank, because we need close to 100 billion for water harvesting so that we can secure our country in matters to do with food security and make sure that we eliminate the shame of hunger in Kenya. Wale wanaendesha siasa duni ya kufikiria ya kwamba mambo ya cost of living ama mambo ya chakula ni kazi ya kufanyia siasa, they don't know the danger we are putting our country in. We must have a deliberate, clear program on how we are going to have enough food in Kenya. And food in Kenya is going to be available only if we focus on production, making sure that we support our farmers, making sure that we give credit to our farmers, making sure that we harvest water, and making sure that we grow enough food in Kenya. So, nawauliza viongozi wote, mambo mawili ni ya muhimu zaidi. Tupange ajira ya hawa vijana na tuzalishe chakula ya kutosha. Tuache kuagiza chakula ya bilioni 500 kila mwaka, tuzalishe chakula. Na mpango yetu is that in the next 5 years, we must reduce our food import bill from 500 billion to 250, and in 10 years, we must bring it to zero so that we can grow enough food and we can save our foreign exchange and feed our nation. So tutashirikiana hivyo. Ya pili na ya muhimu ni hawa vijana wengi. Vijana tuko nao, tumeweka pesa nyingi kuwasomesha. Tumeajiri mwaka huu walimu wengine 56,000 wa kusomesha hawa watoto. Wiki iliyopita tumetoa bilioni 31 ya kusomesha watoto wetu. Wiki hii, kufikia Ijumaa wiki hii, tutatoa bilioni nyingine 10 kupatia wabunge watengeneze basari, watoto waende shule, waende wasome. Lakini hawa watoto wote, tuko na vijana wengi. Hata katika hii mkutano vijana hawa wote hawa wamesoma, wako na stakabadhi za masomo, lakini ajira ni shida. Ni kweli ama si kweli? So inabidi sisi wote tulio viongozi katika Kenya, kama wewe ni kiongozi wa mahakama, kama wewe ni kiongozi wa bunge, kama wewe ni kiongozi wa executive, lazima sisi wote tujiulize, hawa vijana mamilioni watapata ajira kwa njia gani? Tunawapangia kwa njia gani? Tumepanga mambo ya housing kama hatua ya kwanza. Kesho mi naanzisha hapa Uasin Gishu nyumba 10,000 ya kwanza ya kujenga, ndio vijana hawa wapate ajira. Na ninapanga hivyo Kenya mzima. Mpango yetu ni kwamba hawa vijana mpaka wafike vijana milioni 1 wanaofanya kazi katika housing program. Na vijana wa aina yote, wale architects, quantity surveyors, engineers, plumbers, technicians, electricians, masons, carpenters na wengine wengi, hata watu ya mkono huko katikati. Tunataka kila Mkenya apate nafasi ya kujisimamia na apate mapato, ndio tuweze kuhakikisha kwamba tunakabiliana na changamoto ya gharama ya maisha kwa wananchi wengi kupata mapato. Itakuwa ni makosa makubwa kwamba sisi ambao kwa bahati, sio kwa sababu sisi ni bora kuliko wale wengine, sisi ambao tuko na bahati ya kuwa na kazi, unafanya kazi katika executive, wewe ni mfanyikazi wa serikali, unafanya kazi katika mahakama, unafanya kazi independent institutions, unafanya kazi bunge, alafu wewe unahujumu ile mpango ya kupatia hawa vijana wengi nafasi ya ajira, pia na wao wapate mapato kama vile wewe unapata. Sio ni makosa makubwa sana? Niwaulize jameni, sisi ambao tuko na kazi, mnasema ya kwamba tunaenda tunalete ukarabati, unataka kukwamisha housing, unataka kukwamisha mpango hii kwa sababu wewe uko na kazi. Wewe hujui uchungu wa hawa vijana ambao hawana kazi. Ndio nimesema ya kwamba mimi nitasimama kidete kuhakikisha ya kwamba tunapanua nafasi ya ajira kwa Wakenya wengi, hasa vijana wetu wa taifa la Kenya. Na watu wachache ambao tayari wako na kazi, tayari wako na mapato, ambao hawaelewi matatizo ya hawa vijana mamilioni hawana nafasi ya kufanya kazi, hawana ajira. Kwa kiburi mingi, mnaenda kotini, mnaenda kusema simamisha hii, simamisha hii, simamisha hii. Wewe tayari uko na mshahara, wewe uko na kazi, unaenda kuzuia hawa ambao hawana kazi. Wewe unatumia ile pesa ambaye unalipwa mshahara, unaenda kutafuta wakili, unamlipa.
Unaenda kotini unahongana. Hawa ambao hawana kazi ya kulipa wakili, hawana pesa ya kuhongana kotini, hawa watu mambo yao itakuwa wapi? Ndio nimesema mimi nitasimama na hawa ambao hawana pesa ya kulipana kotini, ambao hawana pesa ya kutafuta mawakili. I am going to be their advocate, na Mungu atatusaidia mpaka hawa vijana wapate kazi. Tunaelewana? Ama hapa kwenu hawa watu wote wako na kazi? Wangapi hapa wako na kazi? Weka mkono juu. Ile mtu yuko na kazi, yuko na mshahara. Yuko watu ngapi hapa? Watu ambao hawana kazi hapa nione kwa mkono. Sasa hii dunia yote. Sasa mimi nataka niwaulize, ati mnataka mimi ninyamaze? Ati watu wachache waende kotini wapinge ile mpango tuko naye ya kusaidia at least hawa watu wapate ajira? Mnataka ati mimi ninyamaze? Hapana. Ndio mimi nimesema tafadhali, kwa heshima kubwa, na mimi sitaki kugombana na mtu, na mimi sitaki vita na mtu, na mimi nataka tuungane sisi wote, lakini hatuwezi kuungana kuhujumu Wakenya wengine. Hatuwezi kufanya pamoja kuharibu nafasi ya Wakenya wengine. Ndio mimi nataka niwaulize viongozi wote ya kwamba tafadhali, let us not use the opportunity we have. The rest of us have jobs. We have income, we have salary. We cannot use the advantage we have, not because we are special. The jobs we have today, other Kenyans who don't have those jobs can work in the offices we work. It's only that we have an opportunity they don't have. But we must not use the opportunity we have to undermine the opportunity of others. And that is why I want to ask all leaders, let us avoid unnecessary negative competition. There should be no competition between the executive, the judiciary, or the legislature. We must work together for the benefit of millions of Kenyans who pay taxes, people who look up to us. We must expand opportunity for them so that they have jobs in all the programs we are doing. We must support farming so that we can have enough food and ensure that no Kenyan sleeps hungry. And we should work together to make sure that every Kenyan have access to medical care. Hiyo ndio kazi yetu, na ndio mimi nawauliza viongozi wale wengine wote, tafadhali tuungane, tushirikiane, ndio hii Kenya iweze kusonga mbele. Mimi najua nimesema mambo ya kilimo, nimesema maneno ya maziwa. Tuko na program kubwa ya maziwa. Tumetoa pesa juzi kama serikali kusaidia KCC kununua maziwa ya wakulima. Ile mpango tuko naye hapa kufika mwezi wa tatu, mwezi wa nne, tunataka KCC iwe inalipa wakulima kwa muda. Hatutaki ile maziwa inangojea mpaka sijui siku gani. Kama itawezekana, tunataka kila siku 15 KCC ilipe pesa ya wakulima, ndio kila mkulima awe na pesa mfukoni, na tuhakikisha kwamba tunasukuma hiyo gurudumu mbele na tushirikiane. Tuko na mpango mkubwa, tunafanya kazi. Nilikuwa India juzi, tumepata pesa karibu bilioni 37 ambayo tutaweka katika sekta ya kilimo, moja wao ikiwa ni dairy, na tuhakikisha kwamba tunasukuma hiyo mambo, wakulima ambao wanafanya bidii, watu wazalendo waweze kupata mapato, watuzalishie chakula, ili tuhakikisha kwamba tunalisha Wakenya na tunaondoa aibu ya njaa kwa taifa letu la Kenya. Vile vile mimi nataka niwashukuru sana hawa magavana, tumeungana na wao kwa mambo ya matibabu. Niliwaeleza ya kwamba tunataka kubadilisha mambo ya NHIF ili watu wengi waweze kufikia bima ya afya. Nimepeleka ile mpango nililete kwenu, mkapigia kura. Tumepeleka bunge, imetengenezewa sheria.
Saa hizi tuna harakati ya implementation ama kuitekeleza. Kuna wengine wanapinga hiyo pia, wanasema hawataki Wakenya wengine wapate afya. Na unajua ajabu ni kwamba wale wanaenda kupinga kotini, yeye tayari yako na bima ya afya, alafu unaenda kupinga mwananchi mwingine asipate. Na hiyo ako naye bima ya afya, ako naye comprehensive medical care inalipwa na hawa wananchi. Sio ni uadui ya kupindukia jameni? Yaani nyinyi mnalipia sisi tupate bima ya afya comprehensive, alafu sisi ndio tunaenda kotini kupinga ati hii wananchi wasipate yao. How fair can that be? Nilisema na Mungu atatujalia tutatekeleza, ya kwamba wale mnalipa shilingi 500 kwa mapenzi ya Mungu, hii sheria tukimalizana naye imepelekwa kotini, lakini tutatoa kotini kwa mapenzi ya Mungu. Tukitoa kotini tunapunguza wale mnalipa 500 inakuja 300. Na kwanza hii ya kijiji hii dispensary nini level 1 level 2, hiyo ni bila kulipa. Hata kama huna bima ya afya utaenda kutibiwa na uende nyumbani. Na tumesema ya kwamba kila mmoja this time round, kila mmoja wetu utakuwa na bima ya afya. Kama huna hata hiyo 300, serikali ya Kenya tutakulipia na tutaassess kama kwa kweli huna uwezo wa kulipa hiyo 300, serikali ya Kenya itakulipia. This is the opportunity for every Kenyan. Kila Mkenya apate bima ya afya. Bima ya afya sio ati ni starehe ya watu wachache. We want to make it universal so that every Kenyan unaweza kwenda hospitali utibiwe, na hata kama unaenda ile hospitali inataka ya cancer ama ya diabetes ama ya hypertension, pia utaenda na kadi yako, na hiyo card itahakikisha inalipa bili yote. Hautauza ng'ombe tena, hamutauza shamba tena, hatutafanya harambee tena, tuweze kwenda mbele kama Wakenya. Mnanielewa jameni? Hivyo ndivyo tutabadilisha Kenya. Na mimi nitasimama kidete. Okasiso. Ingen ile mi alake chekilen komwong yo, alechi oye otyem ake. Sijui kama naelewana. So tufanye kazi pamoja, tupeleke nia yetu ni kubadilisha hii Kenya. Na mimi nataka niwaambie hii Kenya kwa mapenzi ya Mungu tutaibadilisha. This Kenya is going to be different. Imechelewa kubadilika kwa sababu mtu ya kuamua hata ile maneno magumu alikosekana. Sasa mimi niko hapa, nitaamua kila kitu, nitaamua mpaka Kenya hii itabadilika. Si namna hiyo? Mimi sijachaguliwa kupigiwa makofi. Mimi nimechaguliwa kubadilisha Kenya. So wale mnatafuta makofi, endeleeni na makofi. Sisi ambao tunataka kubadilisha Kenya, wacha tubadilishe Kenya. Makofi yetu itapatikana mbinguni ama itapatikana hapo mbele mkiona vile Kenya imebadilika. Si namna hiyo? Wakase vije poroni. So ko in uni kamwochi chu kai kokas anan tomo? Akas. Koma kakokas kokwek. Sima obwone eng yu nyokolecho in kakile kolya olo, kile kolya olo. Moyan tiendo nekuru biik alake chemengen ole kibendi. Ka mjumbe nebo koroni kenyisiek 15 ii. Kioriri ole maai kit nekimakat keyai kwa mjumbe. Makiyai. Nekibo mjumbe makiyai konyol. Ne nguni akot nguni koma nikikotemena onome ni matar kenyisiek 5 oon. Nyo onam no matar kenyisiek 5 oon. Akolen katakichenge nemu nikibo arap. Morokeno bichu. Oiso. Obiren netenden bichu. Amu is kiomutu Barchile nyo olechi u. Koit Caleb nyo olenchi oruno orunin chito ni mugul metit nin kap kimnyikeindet ni David. Mo liplip nito akine okochi nafas kidogo. Anan ne ole? Okochi nafas akine kidogo. Akere ale utat. Oiso. Ako mang'etikyok ingen ile ribe chitugul akine ng'etenyi kole ii.
Ara ii, kwanitab chichi komakaplelachin ane. Bas, so oribwechi sin ara akichek ii, sima, lakini aribe akine si ang'at, alech tebi kole, tebi kole, tebi kole, tebi kole. Sikotai boisioni kochakta. Oiso. So, ko kiatetene.